Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama ya notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamishe kuhusiana na habari ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa ni kuhusiana na mchezo wa klabu bingwa barani Afrika ambao umepigwa majira saa 10 ile, ambapo ulikuwa ni mchezo kati ya Young Africans ambao ni wawakilishi wa Tanzania dhidi ya TP Englebert Mazembe ambao ni wawakilishi wa Kongo katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, mchezo ambao umechezwa katika uwanja wa Stade TP Mazembe pale Lubumbashi nchini Kongo, ambapo mchezo umemalizika kwa sare ya goli 1-1 na wananchi wakiwa wako mkiani kabisa ama mwishoni mwa kundi A wakiendelea katika eneo hilo hilo huku wakiwa wameongeza pointi moja kwa maana ya Al Hilal Omdurman ndiye ambaye anaongoza kundi hilo, yeye akiwa amecheza michezo miwili akiwa na alama 6, lakini MC Alger ndiye ambaye anafuata katika michezo miwili ambayo amecheza pointi zake 4, lakini nafasi ya tatu yuko TP Englebert Mazembe ambaye amecheza hii leo katika michezo yake mitatu yeye ana pointi zake 2, lakini nafasi ya nne yuko Young Africans ambaye katika mechi zake tatu akiwa na pointi yake moja tu ndio ambayo ameweza kuivuna mpaka hivi sasa. Lakini ni kufahamisha tu kwamba mapema tu pia Englebert Mazembe walianza kuingia kanisani pia kwa ajili ya kuweza kufanya maombi pia kabla ya mchezo huo, kwa ajili ya kuweza kuomba kwamba waweze kuifunga Young Africans. Ndicho ambacho kiliweza kutoka kabla ya mchezo. Basi waliweza kumtanguliza kwanza Mungu kwamba waliweza kuanza na Mungu, lakini utakumbuka kuwa TP Mazembe na wao pia wajawa na matokeo mazuri, kwa maana hii ni sare yao ya pili ambayo wameweza kuipata baada ya sare ya kwanza ambayo waliweza kuipata dhidi ya MC Alger kabla ya kichapo dhidi ya Al Hilal Omdurman ambacho waliweza kupokea kichapo cha magoli 2-1 walipokuwa ugenini. Lakini kumbuka tu kwamba Al Hilal Omdurman katika kundi hili ndiye mtu ambaye hajapoteza point hata moja, na huku MC Alger akiwa ameshinda mchezo mmoja lakini pia akiwa amesare mchezo mmoja. Lakini TP Englebert Mazembe yeye amesare michezo yote miwili, lakini Young Africans ameweza kusare mchezo mmoja pekee ambao ni mchezo wa siku ya hii leo. Lakini nikufahamisha tu kuhusiana na namna ambavyo vikosi vilikuwa vimeanza siku hii leo, kianza na wenyeji kwa maana TP Englebert Mazembe alikopo Fati, alikopo Atibu Hainkoe, alikopo Kabucha, alikopo Ngala Mulume, alikopo Badamasi, alikopo Mujaya, alikopo Luzolo, alikopo Ntambwe, alikopo Mungwengi. Hicho ndio kikosi kwa upande wa TP Englebert Mazembe. Lakini kwa upande wa wananchi Young Africans alikopo Djigui Diarra, alikopo Yao Kouassi Attohoula Jeshi, alikopo Nickson Kibabage, alikopo Ibrahim Abdullah Hamad Bacca, alikopo Dickson Job, alikopo Khalid Aucho, alikopo Maxi Mpia Nzengeli, alikopo Mudathir Yahya Abbas, alikopo Kennedy Musonda, alikopo Kome Zizo, lakini pia alikuwepo Duke Abuya. Hicho ndio kikosi kwa upande wa wananchi Young Africans kile ambacho kimeanza siku hii leo. Lakini moja kati kitu ambacho kimezua mjadala sana, moja kati kitu ambacho kimefanya mchezo huu uweze kuwapa furaha pia wananchi ni kutokana na Prince Mpumelelo Dube kwamba ameweza kufufuka na leo ameweza kuifungia, ameweza kuipatia klabu yake ya wananchi Young Africans goli moja ambalo alilifunga dakika ya 93 katika zile dakika 3 za nyongeza, basi aliweza kuwafungia. Lakini utakumbuka mapema tu kabisa kwamba Fofana aliweza kuwapatia goli TP Englebert Mazembe, lakini Prince Mpumelelo Dube ikiwa ni goli lake la kwanza kabisa tangu ajiunge na klabu ya wananchi Young Africans, ndipo akaweza kufunguka na akaweza kuwapatia goli wananchi Young Africans, na wananchi Young Africans kaondoka akiwa kifua mbele na wakiondoka akiwa na alama moja. Prince Mpumelelo Dube akiwavusha salama kabisa wananchi kutoka pale Lubumbashi, kutoka pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na wakatamba kama hivyo. Lakini pia wakirejea kwa ajili ya maandalizi ya kuwapokea pia TP Englebert Mazembe watakapokwenda pale Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo huu wa kimataifa wa marudiano. Kipi kitakwenda kujiri ama kipi kitakwenda kutokea ni jambo la kukaa na kuendelea kusubiri kipi kinakwenda kujiri katika ngarambe hiyo. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.